Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa mazungumzo yanayoendelea kati ya Marekani na Iran ndiyo fursa ya mwisho kwa Tehran kufikia makubaliano ambayo yanaweza kuzuia kuzorota zaidi kwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili, huku akiongeza kuwa utawala wake uko tayari kuipa Iran nafasi ya mwisho kabla ya kuchukua hatua kali zaidi endapo mazungumzo hayo yatashindwa. Akizungumza kuhusu mazungumzo hayo, Trump alisema Iran inapaswa kutumia vizuri nafasi iliyopo kwa sasa kwa sababu kwa maoni yake huu ndio wakati wa mwisho wa kufikia makubaliano yenye manufaa kwa pande zote mbili. Alisema hii ndio nafasi yao ya mwisho kusaini hati nzuri. Kauli hiyo imekuja wakati mazungumzo mapya kati ya Washington na Tehran yakiendelea kufanyika katika mazingira ambayo yamegubikwa na mvutano mkubwa wa kisiasa na kiusalama kufuatia mzozo wa hivi karibuni katika eneo la Mashariki ya Kati. Trump aliendelea kutoa onyo kali zaidi kwa Iran akisema, nataka kuwapa kila nafasi ya mwisho kabla ya kukatwa kichwa. Kauli hiyo imetafsiriwa na wachambuzi wengi kama ishara ya kwamba utawala wa Marekani bado unaendelea kuweka shinikizo kubwa kwa Iran ili ikubali masharti yanayowekwa mezani, huku ukionyesha kuwa Washington haijaondoa kabisa uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi iwapo mazungumzo hayatatoa matokeo yanayotarajiwa. Katika maelezo yake, Trump alisema mazungumzo hayo yanaendelea kwa ombi la Iran wenyewe. Kwa mujibu wake, viongozi wa Iran walitaka kurejea kwenye mazungumzo baada ya kipindi cha mvutano mkubwa uliosababisha hofu ya kutokea kwa vita vipya katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, hadi sasa Iran haijatoa tamko rasmi ambalo linathibitisha madai ya Trump kwamba ndiyo ilianzisha ombi la mazungumzo. Rais huyo pia alidai kuwa juhudi hizo za kidiplomasia zinaungwa mkono na mataifa kadhaa yenye ushawishi mkubwa katika Ghuba ya Uajemi, ikiwemo Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Qatar. Alisema nchi hizo zimekuwa zikihimiza pande zote kufikia suluhisho la mazungumzo badala ya kurejea kwenye mapambano ya kijeshi kutokana na hofu kwamba mzozo mpya unaweza kuhatarisha usalama wa eneo lote la Mashariki ya Kati na kuathiri uchumi wa dunia. Moja ya ajenda kuu za mazungumzo hayo, kwa mujibu wa Trump, ni kuhakikisha mlango wa bahari wa Hormuz unafunguliwa kikamilifu kwa usafiri wa kimataifa. Trump alisema ana matumaini kuwa makubaliano yanaweza kufikiwa kwa haraka kiasi kwamba njia hiyo muhimu ya baharini inaweza kufunguliwa kikamilifu mapema siku inayofuata ikiwa mazungumzo yataendelea vizuri. Mlango wa Hormuz ni moja ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa mafuta na gesi asilia. Kila siku mamilioni ya mapipa ya mafuta kutoka mataifa ya Ghuba hupitia katika mlango huo kuelekea masoko ya Asia, Ulaya na sehemu nyingine za dunia. Kutokana na umuhimu wake, mvutano wowote unaotokea katika eneo hilo huongeza hofu ya kupanda kwa bei za mafuta duniani na kuvuruga biashara ya kimataifa. Trump amesema baada ya suala la Hormuz, hatua inayofuata katika mazungumzo hayo itakuwa ni kufikia makubaliano kuhusu kile alichokiita kuiondolea Iran uwezo wa nyuklia. Kwa mujibu wake, Marekani inataka kuhakikisha Iran haiendelezi mpango wote wa kutengeneza silaha za nyuklia na kwamba shughuli zote za nyuklia zinabaki katika matumizi ya kiraia pekee chini ya uangalizi wa kimataifa. Kwa miaka mingi, mpango wa nyuklia wa Iran umekuwa chanzo kikuu cha mvutano kati ya Tehran na mataifa ya Magharibi. Marekani na baadhi ya washirika wake wamekuwa wakidai kuwa Iran inaweza kutumia teknolojia yake ya nyuklia kutengeneza silaha za atomic, madai ambayo Iran imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara, ikiongeza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa ajili ya matumizi ya amani, ikiwemo uzalishaji wa nishati na tafiti za kisayansi. Hata hivyo, ikiwa mazungumzo hayo hayatamalizika kwa mafanikio, bado kuna uwezekano wa kurejea kwa mvutano mkali wa kisiasa na kijeshi, jambo ambalo linaweza kuongeza hatari ya mapigano mapya katika eneo la Mashariki ya Kati. Kutokana na hali hiyo, macho sasa ya jumuiya ya kimataifa yanaendelea kuelekezwa kwenye mazungumzo hayo, yakisubiri kuona kama pande hizo mbili zitafikia makubaliano yatakayomaliza mzozo huo au kama tofauti zao zitaendelea kuimarisha hali ya sintofahamu katika eneo hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.